Karibu mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, ukiwa nami Rashidi Lusambo kama mtangazaji wako. Leo hapa hapa kwenye ofisi ya AC Company, kama ukiangalia familia ya ALAKI BUTANGA kutoka pale USA Marekani imeamua kutuma msaada kidogo kupitia kampuni ya AC Company ili kuendeleza kidogo kusaidia wahanga ambao walikumbwa na mafuriko jijini Uvira. Basi ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, sitakuwa na mengi sana kuzungumza, ila ningekusii kwamba baki kando na TV yako upate kushuhudia mchakato mzima wa ugawanyaji wa chakula ambacho hawa wahanga waliokumbwa na mafuriko watakuja kupokea. ALAKI BUTANGA kutoka USA ndio ametuma msaada ili wahanga ambao walikumbwa na mafuriko hapa jijini Uvira. Ukiangalia kuna unga, sukari, chumvi, mchele, maharagi, mafuta, sabuni. Hivi ni vitu vidogo ambavyo ametuma katika hali ya kusaidia familia 10 tu ambazo zimekumbwa na mafuriko. Maana kidogo kidogo kesho atatoa vingi. Basi sitakuwa na mengi mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, ukishuhudia msaada unaanza kutolewa, wagaji waanza kupokea msaada kutoka nje na umetumwa na ndugu ALAKI BUTANGA. Basi endelea kushuhudia matukio jinsi wahanga wanazidi kupokea misaada yao. Mpenzi mtazamaji, harakati zinaendelea na leo msaada utatolewa kwenye familia 10 tu, na ni msaada ambao umetoka Marekani kwa familia ya ALAKI BUTANGA. Ndio imesaidia familia 10 hapa jijini Uvira, maana hali ni ngumu. Ukiangalia watu taabu ya chakula bado wapo garantini. Hakika kweli mpenzi mtazamaji, kama una roho ya huruma na unaangalau na chochote kile kupitia AC Company, fikisha kitafika. Huduma inaendelea, maharagi, mafuta, sabuni, chumvi. Hii ni familia nyingine, huenda nizungumze na mama hapa. Jambo mama, tuambie mawili matatu kuhusu msaada ambao umeupokea.
Jambo. Kwa kuhusu msaada amepokea, tunashukuru sana kwa kaka ambaye ametutolea huduma kwa sisi ambaye tumeathirika na maji, kwa kutusaidia hii kidogo ambayo tunapata, tunashukuru sana. Tunashukuru sana, uwe na moyo wa huruma kwa kutusaidia tena sisi ambaye tumeathirika na maji.
Naona ulikuwa umekuja na familia ya watoto wangapi?
Ni watoto mwake familia yote na mimi pia ni familia watu 8.
Asante sana.
Asante sana.
Sisi tunashukuru sana kuona mlitukumbuka sisi wenye tulipata ajali ya maji kabisa. Tuko na kilio, tulipoteza watoto, tulipoteza vitu vya kulalia, tulipoteza manguo ya kuvala na machungu ya kupigia, lakini tunashukuru vile mko mnatukumbuka, mnatuletea hii misaada kabisa. Tunashukuru, tunashukuru kabisa kwenye natoka. Mungu apaongezee. Asante.
Asante nawe pia.
Amen.
Mdogo mdogo, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, harakati ndio hizi hapa. Watu wanaendelea kupokea misaada ambayo ilitumwa na familia ya ALAKI BUTANGA. Ukiangalia kuna wamama na ni familia ambazo zilikumbwa na mafuriko kipindi kile. Hawa ni wahanga ambao wanaishi karantini, kuna baadhi yao wako shuleni, kuna baadhi wengine wako makanisani. Hakika kweli mpenzi mtazamaji, yale ya mafuriko iliacha watu kuwa tabani jijini Uvira. Kwa hiyo shida ni nyingi, chakula hakuna, nguo nini. Chakula kinajenga mili, vile vile bila chakula hawezi ukafanya chochote kile, huwezi kuwa na nguvu yoyote kufanya chochote kile.
Basi mpenzi mtazamaji, hata mimi vile vile Rashid Usama Bruno anasema asante kwa ndugu ambao wanaoguswa kusaidia familia ndugu zao ambao wako hapa Afrika, hususan jijini Uvira, kwa ambao walikumbwa na mafuriko. Mungu aendelee kuwabariki na Mungu aendelee kuwazidishia mengi ili mzidi kusaidia baadhi ya familia ndugu zetu ambao walikumbwa na matatizo haya ya maji. Ulipata kuona kwamba baadhi ya wengi ambao hawajapokea msaada walikuwa ni wanawake, na huyu ni mmoja kati ya wanaume ambao pia na wenyewe walifika hapa na kuja kupokea msaada. Vile utakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Habari yako ndugu?
Salama papa.
Pole sana.
Asante, tunashukuru.
Familia ya Alaki Butanga ndio imetuma msaada, unaweza ukaiambia ipi wewe kama wewe?
Hapa ni kusema tu tunashukuru kwa yote anayoyafanya, kwa sababu tulipatikana na misiba ya maji na hivi tunaona msaada inatokea, basi tunashukuru kwa yote.
Natoka tariki ya 16 ndio wakati mafuriko yalitokea mpaka sasa hivi 17, kuna mabadiliko gani ambayo yanaendelea na misaada mshapokea mara ngapi hapo mlipo, kama ni shuleni au kanisani?
Hii maeneo tulipo tunapokea misaada mara pili tu. Kwa hii siku zote hakuna misaada yoyote ile. Isipokuwa ndo kwa hiyo tungana angalia nani ya pame hapo ndo tungana tunasubiria tuone vitaendelea kupame.
Pia kuna wengi ambao wanakutazama kwenye Tanganyika TV na vile vile kuna matatizo mengi, watu wamekosa nguo, vitu vimeenda na huku watu wanalala chini. Nasikia kama navyoangalia wewe kama wewe na watu wanakutazama, unaweza ukawaambia nini kwenye channel yetu ya Tanganyika TV na wale ambao wanakutazama?
Tunaweza tamani tupate hata misaada kwa hiyo mambo yenye ilitokea, kwa sababu ni wengi wanalala chini na wengi kabisa manguo hakuna, hata watoto wanasumbuka kabisa, hata mstikere maimbu na waluma sana zaidi. Na tunashukuru zaidi, tunaweza penda hata tupate ile msaada kidogo yenye itatusaidia kwa mafasi ya kulala na maeneo fulani fulani tu, mavazi na.
Naambia huyu baba Mungu amsaidie, amzidishie tena sana kwa hii moyo alijipatia kutusaidia sisi wa refugee. Tunashukuru sana tena sana, na tuna matumaini kama ngalika atatupatia vingine kushinda hivi.
Kwa nini leo na unajiita mkimbizi?
Juu niliweza furikwa na mai.
Na kuna matatizo mengi, watu wanasema kwa ukosefu wa nguo, baadhi ya vitu vingi vilienda, sijui na wewe ulikumbwa na hivyo vitu au ulipona na vitu vyako vyote?
Ndio, hapana, hivi niko na vala manguo za msaada tu ya watu kusaidia tu, vitu vyote vimeenda, vimefurikwa na mai.
Mpenzi mtazamaji, acha endelee kumshaka mkurugenzi wa AC Company ambaye alisimamia mchakato mzima wa kusaidia wahanga hao ambao walikumbwa na mafuriko, pia ndio waliopokea msaada kutoka kwa familia ya Alaki Butanga. Kwa mengi na zaidi, mkurugenzi atajieleza mwenyewe. Jambo mheshimiwa.
Ni jambo sana kaka.
Tumeona harakati kwenye ofisi ya AC Company za kupokeza wahanga hawa. Sijui umepataje huo muda kwenda kupokea msaada kutoka nje, aidha ilikuweje? Tuambie kwa ufupi.
Kwanza niseme nashukuru sana. Hii ni hatua ya tano sasa hivi tunafanya hatua kama hii. Msaada huu umetoka kwa Alaki Butanga, ni familia ambayo imekaa chini imesema hamna, watasaidia nao angalau ya kitu kidogo cha familia. Walikuwa wamepropose tusaidie baadhi ya familia chache. Baada ya kukaa na timu msaada ukafika na tukakaa na timu ya C Company tukachanganyua mawili matatu, kwa tusaidie familia 10 kutokana na kiwango ambacho familia ya Bwana Alaki Butanga ilituma.
Asante sana. Ukiangalia familia ni nyingi ambazo zimekumbwa na matatizo. Ni changamoto gani ambazo umezipata kisha kusaidia familia 10 tu, na wakati ni baadhi ya wengi ambao wana matatizo?
Unajua zipo changamoto nyingi zile ambazo kidogo unasaidia watu wengine wanakosa. Kwa hiyo hatutakataa kusaidia watu kwa sababu hatutasaidia watu wote na wala hakuna familia ambayo inaweza kusaidia watu wote. Kidogo ambacho kinapatikana kinasaidia walengo ambao yule alituma msaada analenga. Unaona? Hao wengi waliopata msaada hapa leo ni watu ambao ni wajane, baadhi ya walemavu. Kidogo ni watu ambao kidogo sasa hivi hawajiwezi sana. Kwa hiyo katika majanga kama haya hawa hawajiwezi kwa sababu hawana watu wa kuwasaidia. Ndio maana tumechagua hawa watu ili wapate msaada mdogo ambao Bwana Alaki na familia nzima imetuma.
Asante sana. Ukiangalia kweli watu wanalia kwamba nguo, chakula hakuna, vitu vingi vimekwenda. Ile ukiangalia shida kabisa ni sehemu ambako wanakolala, wanasema wanalala chini, nguo hakuna na chakula hakuna. Na wewe ni mtu ambaye kidogo unajipa fursa ya kuongea na watu ambao wanatuma msaada kupitia kwako, vile vile unapokeza. Sijui kama hayo mawazo za ombi za wakaaji wa Uvira, sijui kama uko unafikisha ama zinakuishia wewe kibinafsi.
Hizo zipo, watu wanalala sehemu mbaya, wanakosa vitu vya kulalia. Watu wanalala bila chandarua. Mbu, malaria ni hatari sana sasa hivi. Kwa hiyo vitu vingi, licha kwamba chakula ndio, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanakosa, wale walipoteza nguo, hawana vitu vya kuwavika. Kwa hiyo ni ombi tu ambalo tunatuma kwa watu ambao wanaangalia Tanganyika TV kusema kwamba misaada ni chochote. Kwa hiyo unapopata angalau chochote, hata nguo mbili tatu, sasaidia familia, mtu akajivika kwa siku 3 siku 4.
Basi kwa kumalizia, mkurugenzi, kipi unaweza kusema kwa kumalizia malizia? Sijui kama hizi harakati zitaendelea, zitaishia hapa, bado zitaendelea kupokea misaada ili kusaidia watu ambao walikumbwa na mafuriko.
Mimi nasema tu shukrani sana kwa familia hii ya Bwana ALAKI BUTANGA, na niseme shukrani kwa wote ambao walisaidia angalau timu ya AC Company kwa kazi ambayo wameifanya kufikisha msaada.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni mkurugenzi wa AC Company ambaye alisimamia mpango mzima wa kupokeza wahanga ambao walikumbwa na mafuriko. Basi kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Mpenzi mtazamaji, ni mimi naitwa Rashid Lusambo Bruno, kipindi kwa kinaongozwa naye Mheshimiwa Abema Charles. Bye.